Lakini baadaye alivyonizalia mtoto wa kwanza, changamoto zikawa ni nyingi. Ni mtu yani haridhiki, anakuwa na tamaa tamaa nyingi nyingi, mara aende arudi usiku, ukimuuliza alikuwa wapi anakuwa na kelele nyingi, mara wewe huwezi ukanitunza, huwezi ukafanyaje. Mwisho wa siku akaniachia mtoto.
Maisha ni safari yenye huzuni na furaha ndani yake. Hakuna mwanadamu anayetamani kuishi katika hali ya majonzi, na ndio maana wengi wetu tumekuwa tukiitafuta furaha kwa njia mbalimbali. Wengine pesa ndiyo furaha yao, wengine mahusiano ndiyo furaha yao. Lakini leo nimekuletea kijana Jeremiah Anatori mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Bukoba, ambaye aliamua kuchagua mke wa kuishi naye na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja, akijua hiyo itakuwa furaha kwake, lakini mwisho wa siku imekuwa majonzi, kwani mwanamke huyo amemkimbia bila hata kujali hali aliyokuwa nayo na mtoto aliozaa pamoja.
Habari yako?
Habari yangu ni nzuri,
Okay. Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Afrimax, wangependa kukufahamu majina yako kamili, wewe ni nani, unaishi wapi, ni mzaliwa wa wapi, vipi kuhusu familia, umeoa ama una mtoto, na shughuli ambayo inakusaidia kila siku kujipatia kipato. Karibu.
asante. Kwa majina yangu naitwa Jeremia Anatori, ni mzaliwa katika wilaya ya Biharamulo, lakini kwa sasa naishi Bukoba. Ya, wazazi wangu pia nina mzazi mmoja. Mama yangu mzazi ameshafariki, lakini yupo babangu mzazi. Na kuhusu familia yangu mimi, nimewahi kuwa na mke, lakini mke wangu alinikimbia kutokana na changamoto za maisha. Kulingana na kipato, sikuwa na uwezo wa kumtunza. Kwa aliondoka akaniachia mtoto. Lakini pia shughuli zangu zinazoniingizia kipato najishughulisha na kilimo. Yeah.
Okay, sawa. Unaweza ukatuambia umezaliwa hivi tunavyokuona ama hii hali imekukutia tu ukubwani labda?
Sawa. Mimi nilizaliwa nikiwa mzima kabisa, lakini mwaka 2004 nilipata ajali ya gari ambapo niligongwa na gari. Umri wangu nina miaka 27 kwa sasa.
Tuendelee.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi, niliagizwa unga sokoni.
Kwa majira gani?
Ilikuwa ni majira kama ya saa 4 za asubuhi, saa 4 saa 5 za asubuhi. Kufika sokoni, unga kweli nikanunua na nilikuwa na baisikeli. Wakati narudi kwenye mteremko mkali, breki za baisikeli zikakatika na nilikuwa sijawa mzoefu kwenye baisikeli, na nyuma yangu kulikuwa kuna gari ya mizigo, semi trailer inakuja. Baada ya kuyumba yumba ile gari ikawa imenipiga. Maana yake ikawa imenigonga. Baada ya kuwa imenigonga, ile driver anashtuka kwamba amegonga kitu, maana yake kushika breki, maana yake miguu yangu ndio ilikuwa ni kama kigingi. Maana yake miguu yangu ilisagika pale pale. Lakini mimi sikuwa na ufahamu wowote. Fahamu zilikata, ilikuwa ni damu zinavuja, zinavuja. Baadaye Wasamaria wema walikuwepo kuja kushangaa ajali, wakasema huyu mtu bado anapumua. Wakanikimbiza kituo kidogo cha afya Nyakaula. Kunikimbiza pale wakasema waniwezi. Mungu saidia, ambulance ilikuwepo. Nikakimbizwa hospitali ya wilaya ya Biharamulo. Kufika pale, nesi wa kwanza aliyeniona alisema huyu mtoto kwa nini asingejifia tu kulingana na hali niliyokuwa nayo. Lakini mpaka nafika hospitali mimi nilikuwa sijitambui. Baadaye hatua ya kwanza madaktari walichokifanya, nikapigwa x-ray kichwani kujua kama ubongo uko salama na kifua, wakakuta niko vizuri, ila nimeathirika mkono pamoja na miguu. Dokta alichukua jukumu la kunikata miguu yote kwa wakati ule. Nikaingizwa kwenye odi ya watoto kwa ajili ya kuanza kupata matibabu. Nikafungwa mashine. Nakumbuka nilikuwa nakula kwa kutumia mirija puani, na kupumua kwa zile mashine za oxygen. Ilipita wiki 3 ndo najikuta niko hospitali.
Okay.
Baada ya kuzinduka nilishangaa yale mazingira kwanza, lakini pia ndo nikamuuliza baba yangu, hapa niko wapi? Kwa sababu baba yangu ndo alikuwa ananiuguza. Baba yangu akasema, mwanangu, Uko hospitali unaumwa, ulipata ajali. Ndo nanyanyua mguu hivi, mguu haupo. Naangalia huku, mguu haupo. Mkono upo lakini haufanyi kazi, nimefungwa POP. Sasa alivyoniambia, nilivyoona miguu imekatwa, nikawauliza miguu yangu imeenda wapi? Wote walianza kulia, hakuna aliyenijibu. Sasa baadaye mimi mwenyewe ndo nikaanza kuwauliza maswali. Sasa kama wamenikata miguu nitakuwa natembeaje?
Na muda huo ulikuwa una umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 8 kuelekea 9.
Miaka 8, okay.
Nitakuwa natembeaje? Naendeshaje basikeli? Labda kulima, umenielewa eh? Ni maswali ambayo yaliniuma sana. Baadaye ikabidi nianze sasa kuizoea hiyo hali, lakini ilikuwa sio jambo rahisi. Kama kwenye kuoshwa vidonda ilikuwa ni shida. Kuna nyama nilikatwa hapa kwenye makalio kwa ajili ya kuziba huku. Kidonda cha hapa kilinisumbua sana, maana yake nilikuwa na tuseme nafungwa mara mbili, yani bandage zinapita huku, maana yake mimi nakaa nimelala chali mpaka nywele kichwani zikaisha huku kwenye kisogo. Lakini sasa yule aliyenigonga kukimbia alitoa matumizi yote ya hospitali, vyakula na nini na kila kitu. Nilipona baada ya miaka 3. Miaka 3 baada ya kupona ikabidi niruhusiwe hospitali. Hapo natumia ile wheelchair ya kusukumwa. Sasa na huku mahakamani kesi inaendelea. Mahakama ilichokifanya ikasema, elewaneni na wazazi. Wakiamua huyu dereva tumfunge, tutafunga. Au mkifanya njia mbadala tutamwacha. Yani ni kadri wazazi wangu watakavyoelewana naye. Hasa mimi kipindi hicho akili yangu ilikuwa bado ni ndogo, sikuwa na maamuzi yoyote. Lakini mama yangu nakumbuka alitoa pendekezo nisomeshwe mpaka nitakapopata maisha yangu. Lakini baba yangu akawa na sauti. Lakini baba yangu alikuwa ni mtu mwenye kupenda starehe, pombe pombe sana. Akasema pewe milioni 5 atajua namna ya kunitunza. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2006. Ile milioni 5 kweli alipewa. Baada ya kupewa baba akakimbia nayo, akapotea. Umenielewa eh? Kwa mama yangu nikabaki na mama yangu ananilea, lakini bado nyuma kulikuwa kuna wadogo zangu wawili na kakaangu, lakini wale walikuwa wamebaki kijijini. Sasa wakati niko hospitali kuna wale watu wanakuja kuwaona wagonjwa, wanatoa hela ya pole. Mamangu alikuwa anatunza. Manake ile hela ndio ikaja kutusaidia kukodi chumba pale Biharamulo, tukaanza kuishi. Lakini baadaye maisha yalikuwa magumu, kusoma mamangu hana kazi, anawaza mimi niko hivi. Na enzi hizo uelewa wa kwamba labda wenye ulemavu unaweza kumpeleka shule asome ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo baada ya hapo mamangu naye alichoka, akakimbia familia. Mimi nikabaki kuwa ombaomba. Mimi nimekuwa ombaomba mtaani Biharamulo, Mwanza. Umenielewa eh? Lakini misaada ilikuwa inatoka wakupa 200, 500, lakini ni hela ambazo zilikuwa haziwezi kukidhi mahitaji yote. Sasa baada ya hapo babangu kupotea, baada ya kupotea manake tukawa hatuwasiliani, simu akazima, maeneo tuliokuwa tunaishi akauza, manake tukawa ni watu wa kutangatanga, mara leo uko huku uko huku. Mungu saidia, nikabahatika kwenda shule hiyo 2008. Nikaanza darasa la kwanza 2014 nikamaliza la saba. Form 1 nikaingia mpaka form 4, nikajitahidi nikafanya fanya vizuri. Baadaye nikajiunga pia na chuo cha ualimu nikapata certificate. Kwa hiyo baada ya kupata certificate manake maisha yalikuwa magumu, sikuweza kuendelea mbele kulingana na ada na nini, ikabidi niishie hapo hapo. Umenielewa eh? Sasa baada ya hapo ndio ikabidi nirudi hapa Bukoba. Kurudi ndio jirani yangu mmoja, kwa sababu nilikuwa najuana naye, akasema kuna nyumba hapa japo imekaa vibaya, wewe utakuwa unakaa hapa, sikulipishi kodi. Alafu akanikatia na shamba kidogo niwe nalima, najitafutia chochote kitu. Kwa mpaka sasa maisha yangu nayaendesha hivyo.
Okay.
Ndio.
Mke wako ulikutana naye vipi huyo ambaye amekukimbia?
Ya, mke wangu nilikutana naye kijiji jirani kutoka hapa. Sio mbali sana. Ilikuwa nakumbuka siku hiyo nilikuwa mjini, yeye alikuwa anauza chakula hotelini. Akanihudumia chakula, lakini baadaye nikamwomba namba ya simu. Baadaye tukachati chati, nikawa nimempenda na akanipenda, akasema tutaanzisha maisha. Akiamini labda naweza nikasoma nikaendelea, nikapata maisha tukainuka. Lakini baadaye alivyonizalia mtoto wa kwanza, changamoto zikawa ni nyingi. Ni mtu labda, ni mtu yani haridhiki, anakuwa na tamaa tamaa nyingi nyingi. Mara aende arudi usiku, ukimuuliza alikuwa wapi, anakuwa na kelele nyingi, mara wewe huwezi ukanitunza, huwezi ukafanyaje. Ikawa changamoto. Mwisho wa siku akaniachia mtoto.
Alikuachia katika mazingira gani, kwa kukuaga au kukimbia tu?
Hapana, hakuniaga. Ina maana yeye alichokifanya ilikuwa, nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, alikuwa na mtindo wa kwenda kusali kila siku asubuhi. Alivyomwacha mtoto amelala, akapitia huko huko moja kwa moja akaondoka. Kwa sasa mimi sikujua aliondoka kwa mazingira gani.
Na mpaka leo haujaona mawasiliano naye?
Hajarudi. Namba zake nina kama miezi 6 napiga, hazipiti.
Okay.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Sasa ukiwa katika hali kama hii hapa, unaweza kufanya vitu gani ambavyo
Sawa. Kwa mfano mimi naweza nikapika, kuoga naweza kuoga mwenyewe. Na masuala ya kulimalima humu kwenye shamba hili huwa nafanya, lakini muda mwingine nikipata huwa kuna wasamaria wema wanakuja wanajitolea wananisaidia, maisha yanaendelea.
Okay.
Lakini kazi nyingine za kawaida kama kufua, kupika, hizo naweza nikafanya.
Ni changamoto gani ambazo ulishawahi kuzipitia kutokana na ulemavu wako?
Yeah. Sisi wenye ulemavu changamoto ni nyingi, kama masuala ya ubaguzi. Ubaguzi unakuwa bado ni mkubwa. Yaani mtu anashindwa, yani maana ukishakuwa mlemavu anakuona ni sio mtu wa kawaida tena. Nakuona yani ni kama mtu umekufa nusu nusu unaishi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, ni nyingi.
Nyingine labda
Nyingine kwa mfano nilivyokuwa naenda kuanza shule, nakumbuka mwalimu mkuu aligoma kunipokea akisema kwamba mimi sitaweza kusoma, watoto watabaki wananishangaa mimi na hali yangu, kwa hiyo mimi nitavuruga attention ya watoto darasani. Kwa hiyo hilo swala bado shule za kawaida.
Kwenye shule za kawaida. Okay.
Kwa hiyo hilo swala bado linaniuma, kwa sababu nisingekuwa na jitihada nisingeweza labda hata kupata kaka elimu kadogo niliko nako.
Okay.
Yeah.
Mke wako akirudi akisema anataka kurudiana na wewe, mtunze mtoto, je, utakuwa tayari?
Kwa sababu kwa sasa hivi changamoto unayoipata na mtoto, changamoto ni kubwa sana. Mimi na uwezo wa kumsamehe ili kusudi tulee mtoto.
Kuna watu ambao wanakutazama sasa. Kama una kitu chochote ambacho ungependa mtu yote ambaye anakutazama hapa aweze kukusaidia, kukushika mkono kwa namna moja au nyingine, unaweza ukaambia watu ambao wanakutazama sasa.
Yeah, ni kweli changamoto ninazo nyingi, lakini mimi niombe vitu vitatu, atakayeguswa aweze kunishika mkono. Kitu cha kwanza ni mahala ninapoishi. Nadhani nyumba umeiona, manake hata bati zimetoboka, usiku mvua ikinyesha muda mwingine nanyeshewa. Hiyo ni changamoto ya kwanza, lakini pia na usalama ni shida. Lakini changamoto ya pili na ambayo ni kubwa tena sasa tuseme kuliko tuseme hata nyumba, movement kwangu ni shida. Nikipata hata bajaji at least hata kwa siku ikaniingizia hata 10,000, Sawa? Na ikanisaidia kunibeba kwenye mizunguko yangu, labda kutoka hapa kwenda kanisani kumwabudu Mungu, au labda una shida sehemu gani ikakupeleka. Hicho ni chombo ambacho kinaweza kikanisaidia kwa kiwango kikubwa sana, bajaji. Ya, lakini kitu kingine nikipata msaada wa kuendelezwa kielimu, nikaenda kuendelea na diploma, inaweza ikawa ni nzuri zaidi ili na mimi niweze kujikimu kimaisha. Lakini swala la usafiri ni swala ambalo naliwaza sana na linaniumiza kichwa, niseme tu ukweli. Manake mimi ili niende sehemu unakuta lazima nilipie chochote, labda usafiri. Labda umeenda huko hela umeishiwa, manake una uwezo hata wa kulala huko huko. Umenielewa eh? Kwa hiyo usafiri bado ni changamoto kwangu.
Sawa sawa.
Ni changamoto.
Pole sana.
Yeah.
Na majirani na watu ambao wanakuzunguka wanakuzungumzia vipi wewe kutokana na muonekano wako?
Majirani ambao washanizoea hawana changamoto sana, lakini mtu mwingine anakuona na kushangaa, ya inakuwa ni shida. Lakini majirani wengine ni wazuri, wananipa ushirikiano, hawana shida kabisa. Ndio.
Jambo lolote ambalo ungependa utushirikishe, ambalo hatukukuuliza lakini ungependa sisi tulifahamu au watu ambao wanatazama hapa waweze kufahamu, unaweza ukaliongea sasa.
Ya, kikubwa mimi pia nimuombe mke wangu kama atakuwa ananisikia popote pale alipo, mke wangu arudi tulee mtoto. Mtoto bado ananipa changamoto, changamoto ni kubwa sana. Lakini pia kitu kingine, nawashukuru sana Afrimax kwa kuweza kunifikia, kwa sababu nimewatafuta siku nyingi sana, takriban miaka 3 imepita, lakini Mungu ameniona. Wamenifikia na wameweza kunifanyia kipindi, na nilitamani sana kuonana nao kwa sababu siku nyingi nilikuwa nawafuatilia kwenye mitandao. Natamani kufanya nao kipindi, lakini Mungu kaniona. Mimi nashukuru sana kukutana na Afrimax, labda kwenye msaada nilioomba, hasa usafiri. Bajaji tu, mimi nikipata bajaji maisha yataendelea. Ya.
Basi sawa sawa Bwana Kajeri, na imani watu ambao wanakutazama wamepokea ombi lako, na wapo ambao wataguswa wanaweza kufanya chochote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kikubwa ni kumwomba Mungu tu aweze kufungua milango.
Sawa sawa.
Asante.
Asante sana.
Na hivyo ndivyo Jeremiah anavyoishi. Yupo yeye na mtoto wake. Mtoto wake ndiyo furaha yake. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, usikae mbali na chaneli hii ili uweze kupata mrejesho juu ya historia ya Jeremiah na Tori. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.